Naitwa Kosi Michael. Ninatokea katika hospitali ya Benjamin Mkapa, kitengo cha damu salama. Sisi leo kama timu nzima ya Benjamin Mkapa, kitengo cha damu salama, tumepata mwaliko thabiti kabisa. Tumeitwa na ndugu zetu hawa Wakristo wa Kisabato kuja kuungana nao katika siku nzuri hii. Waga wa Sabato wana kawaida ya apart from mambo yote wanayoyafanya, lakini pia wanakumbuka katika swala zima la kuchangia damu. Imekuwa ni desturi yao na ni mara kwa mara katika watu ambao pia wako kipaumbele sana katika kuchangia damu ni ndugu zetu wa Kisabato. Kama leo hii wanafunzi wa UDOM wakiwa katika sherehe ya kukaribisha ndugu zao wa mwaka wa kwanza, lakini wakasema ni lazima zoezi la kuchangisha damu liwepo, ikiwa kama sehemu ya sadaka, ikiwa kama sehemu ya upendo, wakiwa wanakumbuka kwamba kuna ndugu zao wako hospitalini wanaumwa, wanahitaji tiba hii ya damu. Vivyo basi nao wanachukua fursa hii kufanya hivyo ili kuweza kufikia wale ndugu zetu wako hospitalini waweze kupona. Ni rai yangu kwa Watanzania kwa ujumla, hatuna namna yoyote ile ya kupata damu zaidi ya miili yetu. Kama vijana hawa waliweza kuamua kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe, mpaka sasa hivi tumepata takribani sio chini ya chupa 50 za damu. Hivyo kila anayesikia sauti hii au anayeniona, ni kuombe kwa hali na mali, chukua dakika zako 10 mpaka dakika 15, tembelea ofisi za Damu Salama sehemu yoyote ukapate kuchangia damu, tuweze kuokoa maisha ya watu wanaohitaji damu. Kuna wamama wajawazito kwa hospitalini wanahitaji damu, watoto chini ya umri wa miaka 5 wanahitaji damu, wahanga wa ajali wanahitaji damu. Hizo damu zinatoka wapi? Kwangu mimi na kwako wewe. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Dr. Leo Titus, ni mwanafunzi wa UDOM mwaka wa kwanza. Swala la kanisa la Adventista wa Sabato, hatuko hapa kwa ajili ya kueneza tu injili kuhusu utume na kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, lakini tuko hapa kwa ajili ya kusaidia jamii. Watu mbalimbali wamekuwa wakiangamia kutokana na kukosa damu. Kwa hiyo mimi kama mshiriki nao jukumu pia kuokoa maisha ya mama na mtoto ambao unakuta mama na wakati wa kujifungua anapungukiwa damu. Kwa mimi kama Mkristo na jukumu kubwa la kuchangia damu ili kwamba mama yule wakati anajifungua damu ikipungua, damu yangu ikatumike kuokoa maisha yake.
Kwa majina naitwa Rosemary Joseph Isakwisa. Nimeshiriki zoezi la leo la utoaji wa damu. Kiuhalisia na huwa naguswa sana na huduma hii, kwani ni huduma ambayo inasaidia kwenda kuokoa maisha ya watu mbalimbali. Huenda wakati mwingine ni mama wanapojifungua wanakosa damu, lakini pia majeruhi wa ajali mbalimbali. Kwa hiyo binafsi huwa naguswa sana na huduma hii ya utoaji wa damu. Na ndio maana hata leo nilivyosikia tangazo la utoaji wa damu niliguswa na roho yangu ikawa radhi kuja kushiriki tukio hili la leo. Basi wito wangu kwa Watanzania, tushirikiane pamoja. Endapo tu unakuwa huna kikwazo chochote, basi tushirikiane katika kuchangia damu ili tuweze kuokoa maisha ya wenzetu.
Kwa majina naitwa Brace Mashaka Elias. Ni mwaka wa kwanza hapa Dodoma. Nimewiwa kuchangia damu kwa sababu kuna watu wengi ambao ni ndugu zetu, marafiki zetu, jamaa ambao wana uhitaji wa damu, na mimi kama miongoni mwa wachangiaji damu, kwa maana sio mara yangu ya kwanza, kwa hiyo nimejisikia amani kuchangia damu kwa ajili ya watu ambao huenda wakawa na uhitaji wa damu. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine naweza kushauri watu wengine au watu waliopo katika jamii ambao wana uwezo wa kuchangia damu na hali yao ya afya inaruhusu, na pia kiasi cha damu walichonacho kinaruhusu, wawe radhi au wawe na uhuru kuwachangia watu wengine na kutoa damu kwa ajili ya watu wengine, maana damu inayotolewa inaweza kusaidia watu wengine wengi zaidi, na hivyo kupitia hilo Bwana akatubariki.
Kwa majina anaitwa Fabian Christopher, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka wa pili, lakini pia ni muumini katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Leo nikiwa kwenye ibada ya Sabato ya leo, tukapata fursa ya kupata chakula cha kiroho, lakini pia tukapata fursa ya kuwasaidia wenzetu ambao wako mahospitalini wanaumwa, wanahangaika kwa sababu ya kukosa damu. Sasa kwa sababu ya wito huu muhimu, nimeona ni vyema sana kwa sababu damu ni kitu muhimu kwa maisha ya binadamu.
Ninao ndugu zangu pengine wako mbali katika maeneo haya, lakini naamini pia mimi nikifanya huduma hii ya kutoa damu kwa ajili ya kuponyesha watu wengine, nitakuwa nimejipatia mibaraka kutoka kwa Mungu, lakini pili nitakuwa nimewajalia na kuombea afya njema ndugu zangu ambao wako mbali, kwa sababu tumeambiwa tujitoe kuwasaidia wenzetu. Na kwa kweli huduma hii imekuwa ni muhimu sana katika maisha yangu, kwa sababu nimekuwa nikifanya huduma hii ya utoaji wa damu miaka mingi, lakini na mimi naamini kwamba nikitoa basi Mwenyezi Mungu ndo ananibariki na ananijalia afya njema, lakini pia ananijalia ulinzi kwa ajili ya ndugu zangu na afya ya ndugu zangu pia.
Damu salama kama ambavyo tumesema jamani, damu salama na hasa benki ya damu tumekuwa pia tukijitolea kuchangia. Tunajitolea kuchangia kwa sababu damu ni sehemu ya kusaidia mtu aliye na uhitaji, na tunakuta tuna watu wengi ambao wanahitaji kusaidiwa damu, kama vile watu wamepata ajali, damu nyingi zimewatoka, au labda akina mama wajawazito wanahitaji damu kwa wingi. Kwa hiyo tunapochangia damu, damu imewekwa na Mwenyezi Mungu kwa namna ya kipekee sana, maana damu ya mtu ya kijana bado inaweza ikamsaidia mtu mzima mwanaume, inaweza ikamsaidia mwanamke, au inaweza ikamsaidia mtu wa rangi ya namna yoyote. Kwa hiyo damu ni kitu ambacho Mungu ameweka siri ya kutokuwa na ubaguzi ndani ya damu. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukisaidia hii kwa sababu tunajua umuhimu wake, ni sehemu ya kuokoa wenzetu walio na uhitaji. Na unapookoa mwenzio hujui, pengine inaweza ikawa ni wewe mwenyewe ndio na uhitaji wa jambo hilo, ukajikuta kwamba umeokolewa kwa jambo hilo. Kwa hiyo hilo nao tunaliona ni jambo la muhimu sana kuweza kuchangia